Of your destiny, yaani kiwango cha chini sana ambacho mtu anaweza enda cha hatima yake na kiwango cha juu sana ambacho mtu anaweza enda, because once we have covered the lowest and the highest, then hapa katikati you can be able to get your own interpretation of where you are. What is the lowest and what is the highest of our destiny? Ningependa tusome katika kitabu cha Habakkuk chapter 3 and we are going to read verse 19. Habakkuk chapter 3 and verse 19. The sovereign Lord is my strength. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to go on the heights. Tunaweza kulisoma tena katika kitabu cha Zaburi 18, Psalms 18 and verse 33. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to stand on the heights. Remember, we are talking about the lowest and the highest of our destiny. Na hapa tunaona ya kwamba Daudi katika kitabu cha Zaburi na pia ametoa maneno haya katika pale Habakkuk. Tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu anafanya miguu yangu kama miguu ya the deer, anaitwa, anafikiria na Kiswahili inaitwa kurungu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu anafanya miguu yangu kama ya kurungu of a deer, na ananifanya niweze kutembelea mahali pangu palipoinuka. Maana ya hii ni nini? Why should God make the sovereign Lord help me and become my strength and make my feet like the feet of a deer? Zamani mambo ya kuwa katika jeshi na kupigana vita yalitegemea the swiftness, wepesi either wa kukimbiza adui ama pia wepesi wa kutoroka wakati unapaswa kutoroka. Na huo wepesi ulihitajika sana kwa sababu ungeweza kuokoa hata rafiki yako anapoumizwa, na pia ungeweza kutorokea hata hatari inapokupata. Na kwa hivyo kuwa na miguu ambayo iliyo na wepesi wa kukimbia ilikuwa ni jambo ambalo lilihitajika sana. Na vile tunavyomjua a deer ni mnyama ambaye ako very quick na ako very light, yani ako very swift na ni mwepesi. So huyu mnyama ambaye anaitwa deer ako na wepesi hata wa kupanda mahali ambapo ni very steep. Ako na that agility, ha? Yani anaweza panda katika miamba ya mawe ha? Ambayo imeinuka. Sasa mwandishi wa Zaburi na pia katika kitabu cha Habakkuk anasema the sovereign Lord is my strength. And because he is my strength, he makes my feet like the feet of a deer, so that I may be able to climb to my heights, or I may be able to go to the peak of my destiny. Ananipa ule wepesi nikaweze kupanda mahali pangu palipoinuka. Wapendwa, kuna pahali pako ambapo ni mahali ambapo pameinuka, tunaweza kupaita kilele cha hatima yako. In the book of Samuel, if you read the book of Samuel, 2 Samuel chapter 5 from verse 1, all the tribes, note that this is all the tribes of Israel came to David at Hebron and said, "We are your own flesh and blood. In the past, while Saul was king over us, you are the one who led Israel on their military campaigns. And the Lord said to you, 'You will shepherd my people Israel, and you will become their ruler.' When all the elders of Israel had come to the king David at Hebron, the king made a compact with them at Hebron before the Lord, and they anointed David King over Israel. David was 30 years old when he became king, and he reigned 40 years. In Hebron, he reigned over Judah 7 years and 6 months, and in Jerusalem over all Israel and Judah 33 years. Hapa tunaona maisha ya Daudi, na mimi nikiangalia maisha ya Daudi naweza kumwangalia kama mtu ambaye alifika the highest or the peak of his destiny. No wonder he was saying, it is the Lord who makes my feet like the feet of a deer, that I may be able to climb to the heights, niweze kupanda mahali pangu palipoinuka. Huyu Daudi tunayesoma juu yake ni yule ambaye alitiliwa mafuta na Samueli wakati Samueli alipoenda katika nyumba ya Jese. Kumbuka katika nyumba ya Jese kulikuwa na ndugu zake akina Eliaba ambao walikuwa wakubwa. Samueli akafikiria hawa ndio Bwana amewaita, lakini kila wakati akitaka kumwagia mafuta, mafuta inakataa kutoka. Paka akauliza baba yake Daudi kama ako na mtoto mwingine, akasema kuna kengine tu kadogo ako kana kuanga huko malishoni kanaangalia mifugo. Akasema tutakaa chini aweze kuletwa. Na wakati alipoletwa, Mungu akamwambia Samueli, ndiye huyu ambaye nimemchagua kuwa mfalme wa Israeli. Daudi that time hakuwa amefikisha hata miaka 18. That means alikuwa tu kijana mdogo. Lakini Mungu akasema atiliwe mafuta. Na alipotiliwa mafuta, ndio alikuwa kiwango cha chini cha maisha, kwa sababu ni kana kwamba hata kukiwa na mgeni kama yule nabii anakuja, na lile lilikuwa jambo kubwa. Baba yake aliona huyu sio lazima awe kwa sherehe. Lakini tunajua maisha ya Daudi kuanzia wakati huo, hata kama alirudi kulisha mifugo, Biblia inasema ya kwamba the Spirit of the Lord came upon him with power. Roho wa Mungu akashuka juu yake na nguvu. Na tunajua akiwa kule malishoni aliua duba, aliua simba, na baadaye akiwa amepelekea ndugu zake chakula walipokuwa anapigana na Wafilisti, akaona aibu ya kukimbizwa na Mfilisti ambaye hajatahiriwa, na Daudi akasema akubaliwe apigane na yeye, na baadaye akamuua. Na hapo sifa za Daudi zikaweza kuinuka na pia maadui wakaweza kuinuka. Kumbuka, wakati unapoinuliwa sio kila mtu atakayefurahia. Na hapo tunaona ya kwamba wakati wanawake walienda mpaka barabarani wakiimba juu ya sifa za Daudi, basi naye Saul akaingiwa na roho ya wivu na akatafuta kumuua. Tunaona Daudi akitoroka, anajificha kwenye ngome. Na hapo ndio Daudi anamlilia Mungu katika Zaburi 57 mstari wa 2, kwa sababu alikuwa anaona kabisa ni kana kwamba atauawa na Saul, na alikuwa anasema, I cry out to God Most High, to God who fulfills his purpose for me. Daudi alikuwa anajua ya kwamba hata kama nimekimbizwa, ninajificha kwenye ngome, mimi nilichaguliwa kuwa mfalme wa Israeli. Na tunajua ya kwamba Daudi Saul alipokufa, Daudi hakuweza kuongoza Israeli yote, bali aliweza kuongoza kabila la Juda, na akaweza kuwaongoza kwa muda wa miaka 7 na miezi 6. Na hapo tumesoma katika kitabu cha Samueli, baadaye Israeli yote ikaja kwake Daudi, na baadaye wakasema, wewe ndiye Mungu aliyekuchagua ukaweze kutuongoza. Na hapo pale Hebroni Daudi akaweza kumwagiliwa mafuta mara ya tatu, na akaweza kuongoza Israeli yote, na akaongoza Israel kwa muda wa miaka 33. Kwa hivyo kwa miaka yote kwa jumla Daudi akawa mfalme kwa miaka 40. Na bashishi hapo juu ya miezi kadhaa. So ni kumaanisha kwamba Daudi alipoitwa from his humble beginning, Mungu aliweza kumsaidia. Sio kwa sababu mambo yalikuwa rahisi, sio kwa sababu hakukuwa na upinzani, lakini Mungu alimsaidia Mpaka akafika kilele cha hatima yake. Ha? Na hapo ndipo sasa tunasema ya kwamba we are pursuing our divine destiny. Na kama kuna kitu nimetamani katika maisha haya na Mungu anisaidie na anihurumie, ni nifike kilele. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mahali nimefika, lakini najua ya kwamba bado I am not at the peak. I am not at the highest of my destiny. Bado kuna safari, bado kuna nafasi ambayo Mungu ameniwekea ya kuweza kuinuka hata zaidi katika maisha haya. Na kwa hivyo wapendwa, when we are talking about the highest of your destiny, tunaongea juu ya kuanza mwanzo mdogo. Tunaongea juu ya mtu ambaye anaweza kuwa anadharauliwa wakati mwingine, mtu ambaye anaweza kuwa watu wanakuangalia wanakudunisha, mtu ambaye amepitia upinzani, mtu ambaye amepita vita vikali, mtu ambaye ametafuta hata kuuawa. Lakini katika upinzani wote, katika hizi vita vyote, katika kutafutwa hata na kifo, katika kudunishwa na katika kudharauliwa, baadaye kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya nguvu za Mungu, kwa sababu ya upendo wa Jehova, hey, kwa sababu ya kibali cha Bwana, kwa sababu ya nguvu za maombi na kumulilia Bwana na kumwambia Bwana, nimekataa kufanywa bure, ninaomba unipe miguu ya kurungu, nataka kufika mahali pangu palipoinuka. Baadaye Mungu anakusaidia, Mungu anakuhurumia, Mungu anakuwezesha, Mungu anakuokoa, Mungu anakutengenezea njia, Mungu anakupatia kibali mpaka unafika mahali pako palipoinuka. Katikati ya mambo mengi, hata katika hali ya kurudi nyuma, tunajua ya kwamba Daudi kuna wakati alifika hata amebackslide, amelala na Bathsheba, ameua Uria. David was at the lowest. Hata wakati Bathsheba alipozaa na mtoto akafa, na wakati wa Daudi anafunga anaomba, hata wakati alikuwa anafukuzwa na Absalom mtoto wake, sio kwa sababu Daudi hakupata taabu. Hata wakati alijaribu kuleta sanduku la agano na Uza akafa, hata akakasirika Daudi akasikia vibaya. Sio kwa sababu Daudi hakupitia changamoto. Alipitia changamoto kama zile mimi na wewe huwa tunapitia. He tested failure. He tested disgrace. Alionja aibu. Unafikiria alisikia namna gani wakati wake zake masuria wake walilala na Absalom katika Paris kwa gorofa mchana? Aibu kubwa. Watu kama Shimei wanamrushia mchanga, wanamtusi, mpaka bodyguard wake wanasema, nani huyu anatusi mfalme? Daudi anasema wachana na wao. Hapa ni Mungu tu atanisaidia, hapa ni Mungu atanihurumia, hapa siwezi kujilipishia kisasi. Nani ajuae? Hata kama Shimei ni Mungu amemtuma, nani ajuae shida hizi ambazo nazo zipata, kama ni kwa sababu ya mbegu ambazo nilipanda, masaibu yanayonifuata. Daudi alipitia shinda, alipitia changamoto, lakini hata kama alipitia changamoto, wapendwa, alifika kilele cha hatima yake na kutangazia neema ya Bwana. Ndio umeona kifo na macho, ndio umeona aibu, hata unashindwa, mimi nitatokea mbele ya watu, mimi nitaweza kuongea, nitasema nini? Daudi aliona aibu nyingi. Absalom anamfukuza, amechukua his concubines, analala na wao mchana. Ha? Amezaa mtoto na Bathsheba amekufa. Ameenda kuleta sanduku la agano, lakini Uza amekufa, na ilikuwa ni sherehe kubwa. Daudi alipata aibu nyingi, alipata changamoto nyingi.
Mpendwa, failure is not final. Failure is not the opposite of success. Failure is part of the process in the mighty name of Jesus. I don't care the times you have failed. The Bible says a righteous man may fall 7 times, but he'll still rise up. I decree and declare somebody is rising up in this decade in the mighty name of Jesus. And the Lord will give you the feet of a deer. He is going to give you the swiftness in the mighty name of Jesus. He is going to give you the speed in the mighty name of Jesus. You are going to recover the lost years in your destiny in the mighty name of Jesus. Your enemies may pursue you, but they will not be able to overtake you in the mighty name of Jesus, because the Lord is going to endow you with divine speed in the mighty name of Jesus. Hey, I am going up to my high place in the mighty name of Jesus, because the sovereign Lord is my strength in the mighty name of Jesus. He makes my feet like the feet of a deer. I receive in the mighty name of Jesus that grace, that swiftness, that rightness. Watu wengi wakinyamaza wanasema nasikia uzito mwingi. Nasema uzito wote lazima uniondokee. Nitasikia wepesi, nitasikia urahisi, nitakuwa na wepesi wa kusonga mbele, wepesi wa kutimiza maono, wepesi wa kutimiza ndoto zangu katika jina la Yesu Kristo. Nakataa uzito, nakataa kucheleweshwa, nakataa kurudishwa nyuma, nakataa kuzuiliwa, nakataa kushindwa in the mighty name of Jesus. Nakataa uvivu, nakataa ulegevu, nitapanda mahali pangu palipoinuka. Pokea neema. Ukisoma mambo ya Daudi, alizeeka mpaka alikuwa anatafutiwa mtu wa kumweka joto katika kitanda katika uzee. Mtu ambaye alitafutwa kuuawa hakufa. Wapendwa, kugonjeka sana sio kufa. Kuwa na maadui wengi haimaanishi ya kwamba utakufa. Hapana. Kutafutwa na mapepo na ufalme wa giza na wanadamu waovu sio kumaanisha ya kwamba utakufa. Kunaye Mungu ambaye anaweza kupreserve. I declare divine exemption in your life in this season, in this decade. May you be exempted from trouble, from calamity, from chronic diseases, from pandemics. In the mighty name of Jesus, I pray for divine exemption that you are going to serve God's purpose in your generation, in the mighty name of Jesus. Hata kuanguka kwa dhambi sio mwisho. Unaweza kunyenyekea na ukatafuta Mungu na akakusamehe na ukarejeshwa. Haijalishi nani amekuchekelea, kuna Mungu wa urejesho. Mwambie Bwana nihurumie, Bwana nisaidie. Waliocheka, oh, siku moja watakuja kupiga magoti in the mighty name of Jesus, waliodhihaki, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma, umejawa na rehema, umejawa na neema tele. I just want us to read a portion of scripture to see the lowest that we can go in our destiny as we read this story in the book of Mark chapter 5 from verse 1. They went across the lake to the region of Gerasenes. When Jesus got out of the boat, a man with an evil spirit came from the tombs to meet him. This man, look at this. This man lived in the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain. For he had often been chained and had hand and foot, but he tore the chains apart and broke the irons on his feet. No one was strong enough to subdue him. Night and day among the tombs and in the hills, he would cry out and cut himself with stones. Oh God, have mercy.
When he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. He shouted at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? Swear to God that you won't torture me." For Jesus had said to him, "Come out of this man, you evil spirit." Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. A large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. The demons begged Jesus, "Send us among the pigs, allow us to go into them." He gave them permission, and the evil spirit came out and went into the pigs. The herd, about 2,000 in number, rushed deep the steep bank into the lake and were drowned. Those tending the pigs ran off and reported this in the town and countryside, and the people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid. Those who had seen it told the people what had happened to the demon-possessed man and told about the pigs as well. The people began to plead with Jesus to leave their region. And Jesus was getting the boat. The man who had been demon-possessed begged to go with him. Jesus did not let him, but he said, "Go home to your family and tell how much the Lord has done for you and how he had mercy on you." So the man went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him. All the people were amazed. Hapa tunajua the story, but I just want you to reflect on the lowest that a man's destiny can go. And I believe this is one of the lowest points that we see here in the Bible. That this man was demon possessed, not just by one demon or two demons. He was possessed by over 2,000 demons. They were called Legion. I see this man as a man with a great destiny. Because when he was delivered, the Bible says he went to the Decapolis. Decapolis means 10 cities. He went to tell the good news of our Lord Jesus Christ, not to a village, but he went to 10 cities. But you can see the lowest he had gone. Hakuwa anaishi kwa nyumba, alikuwa anaishi katika makaburi na milimani, anapiga kelele, anachukua mawe, anajikata. The devil can push you to the extent that you destroy your own destiny. You tear apart your own destiny. There are people with a seed of greatness, but the enemy can push them that they start destroying themselves. Usiku watu wangesikia ule jamaa akipiga kelele, wanasema sikia ule wazimu. But you see, tunaweza kudismiss huyu jamaa alikuwa wazimu na nini, lakini imagine alikuwa na ndugu zake, alikuwa na dada zake, alikuwa na wazazi wake, walikuwa wanasikia namna gani? Do you know, wakati unasema huyo wazimu anapita kando ya barabara, huyo ni ndugu ya mtu, huyo ni mtoto wa mtu, pengine ni mume ama mke wa mtu ambaye amekuwa pushed to the lowest of his destiny. But the Lord had mercy upon him. May God have mercy upon our sisters, upon our brothers, upon our wives, our husband, our children. Those who have been pushed to the lowest of their destiny. Wanakunywa pombe, wanalala kwa mitaro, wanatumia madawa ya kulevya, hawajielewi. Wametupa wake mpaka ajui yako na mke na magapi.
People have lost the count. You can see sometimes how low a nation can go. We have seen our neighbors. Nchi inasukumwa chini, watu wanakuwa marefugee, umasikini unajaa katika taifa. Kwa sababu gani? Shetani hutaka kuleta watu the lowest he can. He can bring the nation the lowest he can. But we are saying no for Kenya. In the mighty name of Jesus, we are going to go to the peak of our destiny. In the mighty name of Jesus. Huyu mtu anakaa uchi. Biblia inasema ya kwamba anafungwa na nyororo. But you break the chains and the irons ambazo zimewekwa kwa miguu. That means hakuwa anatumia nguvu zake yeye mwenyewe. So kuna watu ukiona wakiharibu hatima zao, hawako peke yao. They are not alone. And that is the very reason Yesu alikubali hizi mapepo ziingie kwa nguruwe. Because when Jesus came, he came to teach us about the realms of the spirit. Because in the Old Testament, watu hawakuwa wameelewa juu ya the spirit realm. Hawakuwa wamepatiwa nguvu na mamlaka juu ya pepo wabaya. Mtu akifanya usinzi, akilala na mnyama, anauawa. Hakukuwa na nguvu na mamlaka ya kutoa mapepo. Lakini wakati Yesu alikuja, alikuja atufundishe juu ya ulimwengu wa rohoni ambao hufanya mambo yafanyike hapa duniani. Mambo mengine ambayo huwa tunayaangalia yasiyofaa yanakuwa driven na the realms of the spirit. So hata wakati hawa watu walikuwa wanasema, "Yesu, ondoka hapa kwetu, tumepata hasara kubwa ya nguruwe 2,000." Mbona Yesu akubalie? Alikuwa na mamlaka ya kusema, "Nyinyi pepo hamtaingia kwa nguruwe, go to the dry places." Angezifukuza zisiingie kwa nguruwe. Lakini Yesu alitaka kutufundisha ya kwamba wakati mwingine ukiona watu wanaharibu hatima zao, they are not alone. So alitaka hizi nguvu zitoke ndani ya huyu mtu ziingie kwa nguruwe, because they are spirit, zinaweza kutoka na ufikirie tu ni hewa tu imetoka, hakuna kitu kimetoka. But now we know better ya kwamba hizi pepo zilipotoka zikaingia kwa nguruwe, hata nguruwe walifanyika kichaa. The same condition ilikuwa na huyu mtu ya kuharibu maisha yake. Hizi pepo zilipoingia ndani ya nguruwe, hata nguruwe ziliharibu maisha yao. Yesu alitaka tujifundishe ya kwamba kunazo nguvu ambazo kazi yake ni kufinyilia watu so that they don't manifest their potential. There are many people who are loaded with potential, but they have been made useless. God is on a mission to make you useful, to make you a vessel of honor. But the devil is also on a mission to make you useless, to bring you the lowest that he can. But we are here to say no. We are the redeemed of the Lord in the mighty name of Jesus. I refuse to go down. I am going up to the high places, to the peak of my destiny in the mighty name of Jesus. Receive the grace of God this season in the mighty name of Jesus. Even if you have been at your lowest, I release a word of freedom. I release a word of deliverance. I break the chain of the enemy over your life. I command the evil forces of darkness that has been released upon your life to bring you low in Jesus' name. Let those forces of darkness be broken, release in the mighty name of Jesus. Release the people of God that they may go and worship and serve their Maker in the mighty name of Jesus.